Hitler aliteuliwa kuwa katibu mwenezi wa DAP na chama kilianza kupokea zawadi kutoka matajiri waliomwona Hitler kama mhubiri mwenye kipaji kikubwa anayepinga usoshalisti na ukomunisti. Mwezi Februari, DAP ilibadilisha jina lake na kuwa Chama cha Kizalendo cha Kisoshalisti cha Wafanyakazi wa Jerumani, kifupi NSDAP. Kwenye April mwaka 1920, Hitler alitoka katika jeshi akipata riziki yake kwa njia ya kuhutubia mikutano alipolipwa. Sifa zake kama mhubiri zilijulikana kote Munich na alianza kuwasiliana pia na wanasiasa waliokuwa na mielekeo ya kufanana huko Berlin. Sasa tuangalie jaribio la mapinduzi. Hitler alivutiwa sana na mfanano wa Benito Mussolini, kiongozi wa kifashisti wa Italia aliyefaulu mwaka 1922 kupindua serikali ya Italia kwa maandamano makubwa ya wafuasi wake kuelekea Roma. Mwaka 1923 Hitler alijaribu kumwiga Mussolini kwa kupindua serikali ya jimbo la Bavaria kama utangulizi wa kupindua serikali ya kitaifa huko Berlin, lakini alikamatwa na kuhukumiwa kwa uasi huo. Alihukumiwa kifungo cha miaka 5 ingawa alitumikia miezi 9 tu, na chama chake kilipigwa marufuku. Hitler akiwa kijana aliwahi kusoma vitabu Neville Chamberlain aliyedai kwamba kuna habari mbalimbali za watu wenye tabia na thamani tofauti. Akiwa gerezani aliandika kitabu kilichoitwa Mein Kampf, kikiwa na maana mapambano yangu. Alimojaribu kueleza imani na siasa zake. Huko alieleza pia chuki dhidi ya Wayahudi na itikadi yake ya ubaguzi wa kimbari. Katika itikadi hiyo ya mbari juu ya watu wa Ulaya na kaskazini aliyowaita Waaria, na wale ambao ni duni zaidi ni watu weusi. Vikundi vingine vimo katikati, lakini watu wabaya kabisa katika itikadi hiyo ni Wayahudi ambao ni wajanja wakuu upande mmoja, lakini hawana uwezo wa kuunda kitu upande mwingine. Hivyo wanajaribu kwa ujanja wao kutawala dunia kwa kuiba fikra na mafanikio ya Waaria. Baada ya kutoka gerezani, alirudi katika siasa. Aliahidi za kwamba atafuata sheria, hivyo chama cha NSDAP kiliruhusiwa tena. Hitler alisafiri kote Ujerumani akiunda matawi ya chama. Ndani ya chama alianzisha vikosi viwili vilivyovaa sare vikifanya mazoezi kama wanamgambo na kuwa tayari kupigana na maadui wa kisiasa wakati wa maandamano. Kikundi cha SA Sturmabteilung, kikosi cha kushambulia, kilikuwa na watu wengi sana, kikavuta hasa wanaume wasio na kazi na waliovaa sare ya kahawia. Kikosi cha pili kilikuwa na watu wachache kikiitwa SS, kikiwa na maana ya kikosi cha ulinzi, waliovaa sare nyeusi na wajibu hasa kumlinda Hitler. Chama chake hakikufaulu hadi mwaka 1929 wakati uchumi wa dunia pamoja na wa Ujerumani ulipoporomoka vibaya katika mdororo mkuu. Mamilioni ya watu waliachishwa kazi na kuona njaa. Katika hali hiyo, watu walianza kupiga kura vyama vyenye itikadi kali. Katika uchaguzi wa kawaida mwaka 1930, kura za NSDAP ziliongezeka kutoka asilimia 2.6 hadi asilimia 18.3. Serikali za Ujerumani zilikuwa na vyama vingi na dhaifu.
Mwaka 1932 chama cha NSDAP kilipata asilimia 33 za kura na kuwa chama chenye kura nyingi zaidi nchini na chama kikubwa katika bunge. Katika hali hiyo, viongozi wa dola la Ujerumani waliamua kumwingiza Hitler katika serikali mwaka 1933. Tarehe 30 mwezi Januari mwaka 1933, Hitler akawa kansela wa Ujerumani. Mara moja alichukua nafasi kuwakandamiza wapinzani wake, na baada ya mwaka mmoja hata wale waliomuingiza madarakani. Baada ya mwaka mmoja utawala wake ulisimama imara, ili hali wapinzani wengi walikamatwa na kupeleka katika makambi ya KZ. Hitler alifuata siasa ya kujenga uchumi na kurudisha watu kazini, akibahatika kwamba uchumi wa dunia ukakaa vizuri tena. Hitler alifuata mapatano yote ya Ujerumani yaliyoweka mipaka kwa ukubwa wa jeshi lake kuwa watu 100,000 tu. Akajenga jeshi kubwa zaidi, akaanzisha utawala wa kidikteta wa dola la tatu. Akapiga marufuku vyama vya upinzani. Alitesa wapinzani wote na watu wa mbari aliowachukia, hasa Wayahudi. Chuki dhidi ya Ujerumani waliokuwa Wayahudi aliionyesha kwa sheria mbalimbali zilizokuwa kali zaidi na zaidi. Itikadi ya Wayahudi katika Ujerumani ilikuwa ndogo, takribani nusu milioni kati ya wakazi milioni 62. Kila Mjerumani akitaka kuajiriwa na serikali au kupata nafasi ya masomo alitakiwa kuorodhesha wazazi na mababu hadi kizazi cha pili. Kwa njia hiyo, Hitler alipanga Wajerumani wote katika vikundi vya waria ambao hawana Wayahudi katika familia, yaani ambao hawana Wayahudi katika familia. Wayahudi, watu wenye asili ya Kiyahudi, hata kama wameshakuwa Wakristo tangu vizazi kadhaa au hawakufuata dini. Wayahudi nusu kama mzazi mmoja alikuwa Myahudi. Wayahudi robo kama mmoja kati ya mababu na mabibi wanne alikuwa Myahudi. Adolf Hitler alisema Wayahudi kamili na Wayahudi nusu walifukuzwa katika ajira ya serikali na walikataliwa kufanya kazi mbalimbali. Sheria kuhusu aibu wa mbari ilikataza ndoa kati ya Waaria na Wayahudi. Wayahudi waliondolewa uraia kamili. Tokeo moja la siasa hiyo lilikuwa ni kuondoka kwa Wayahudi wengi katika Ujerumani. Baada ya mashambulizi makali na mauaji ya mwaka 1938, mwelekeo huo uliongezeka. Hasa wanasayansi na wasanii wengi walihamia nchi huru. Siasa ya Hitler katika mwaka 1939 ikasababisha Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Makala hii itaendelea.